Alfaslu baina alikamati wassala, kupambanua kati ya kukimu na kuswali. Yani tushakimu tutaka tuswali. Je, ni kwamba tukishakimu tu pale pale tuunganishe na sala isimamishwe, au twaweza akimu halafu kwanza pale pakafanywa vitu vingine kidogo vikatofautisha ikawa haikuungana ile ikama na nini na sala? Sijui ishafahamika hapo? Kama vile tunavyotofautisha baina ya adhana na ikama, ni kwamba tuadhini halafu twakaa kwanza, pengine twaswali swala za sunna halafu ndo tuja twakimu. Sasa je, na ikama na sala twaweza fanya hivyo? Alfaslu, kutofautisha baina alikamati wassala, kati ya kukimu na kuswali. Yajuzu alfaslu baina alikamati wassala, inajuzu kutenganisha baina ya kukimu na kuswali, bilkalamin, tena kutofautisha kwa maneno, wa ghairi, na kitu kingine. Yani naweza pale baada ya kushakimu kwanza tukazungumza maneno fulani, bana yaweza tokezea pakazungumzwa maneno, halafu watu wakafanyaje? Wakasali. Si kwamba tu kwamba ile baada ya kad qamat sala kad qamat sala na hapo aqimu sufufakum ndio basi, yani ni hilo tu, iwe aqimu sufufakum, Allahu akbar. Tupo. Yawezekana hapa katikati pakazungumzwa maneno yaliyokuwa yahitajika kuzungumzwa na hakuna tatizo, hakuna tatizo. Yajuzu, inajuzu alfaslu baina aliqamati wassala, kati kuwe kutofautisha ni kutenganisha kati ya kukimu na kuswali, bilkalami, kwa kuzungumza, wa ghairi, na hata kwa vitu vingine. Wala tuadu liikama, na pakifanywa wala haparejewi tena kukimiwa. Wa intala alfaslu, hata kama ile utofautishaji umerefuka kidogo. Wa intala alfaslu, hata kama ule utofautishaji tala umerefuka, yani palizungumza kidogo, pengine kama maneno dakika 5 nzima pale hapajasaliwa, basi ikama ni ile ile, hapakimiwi tena, inafaa kabisa. Intala alfaslu. Ushahidi wa hayo fa Anas bin Maliki, kutoka kwa Anas bin Malik kala amesema, ukimati salatu, palikimiwa sala, wa nabiyu sallallahu alaihi wasallam, na mtume rehema na amani juu yake, yunaji rajula, akawa anasema na mtu, anazungumza na mtu, fi janibil masjidi, pembeni ya msikiti. Peshakimiwa, mtume bado akawa anazungumza na nani? Na mtu, na yeye ndio imamu, asubiriwa aje asali. Bijanibil masjid. Fama kama ila sala, hakuja kuswali hapa hata nama alqaumu, mpaka watu washaanza kusinzia, asubiriwa yeye tu. Peshakimiwa, yeye azungumza na mtu hapa. Imamu huyo leo siafukuzwe? Eti jamani, mwamsubiri kweli imamu huyo? Peshakimiwa, yeye anazungumza na mtu, watu wamekaa wamsubiri imamu, yupo aongea mpaka watu wameanza kusinzia. Na alipokuja hapa kukimiwa tena, ikama ile ile, ye kufika akaingia mbele akasalisha kama kawaida. Lakini ya mazungumzo mazungumzo yaliyokuwa yana nini Sio wazungumza na mtu huko kuhusu Arsenal na Manchester na masuala ya nani sijui ya wale nani, samahani nikikutajeni nini ACT sijui wazalendo sijui na nani. Si katika mazungumzo kama hayo. Ni mazungumzo bila shaka mtume pale hakuwa akizungumza mambo ya ajabu ajabu kama hayo. Pengine kuna maelekezo anamuelekeza mtu, pengine kuna kesi ipo alikuwa anaisuluhisha, mengineyo. Kwa ufupi, ikitokea hiyo inajuzu, wala adha ikama haikimiwi nyingine, ni hiyo hiyo. Nasema fama kama ila salati, hakusimama kuja kuswali hata nama alqaumu, mpaka watu wameanza kulala. Rawahu al-Bukhari, hadithi mpaka na Bukhari. Watadhakkara an-nabiyu sallallahu alaihi wasallam yauma, na alikumbuka mtume siku moja. Tadhakkara an-nabiyu, alikumbuka mtume sallallahu alaihi wasallam yauma, siku moja, annahu janubun, ya kwamba yeye junubu, ana janaba. Tena baada ikamati sala, baada ya peshakimiwa sala, yani kaja zake msikitini pamekimiwa, baada ya kukimiwa kumbe, kumbe sijaoga. Tupo? Ikabidi afanyeje? Atoke akaoge. Watu wakasubiri, akaenda akakoga akarudi. Nyewe mwansubiri. Nakumbuka siku moja kwetu huko, kipindi hicho naenda nikisomesha somesha kule kwetu, basi kulikuwa na mzee mmoja. Huyo mzee alikuwa mbishi, lakini alikuwa sasa akawa kama ananiogopa fulani vile.
Basi nikitokea mie huyo mzee ndio imamu, lakini nikitokea nimekuja mie shekhe hakai mbele hata siku moja. Basi siku hiyo nikamtega, nikasema leo namfanyia ujanja, lakini nami ujanja wangu ulidunda. Sala inakimiwa, mimi niko nje, nikajifanya kutia uzu ule uzu wa kuchelewa chelewa ule. Leo nikakusudia kwamba nikiingia we kesha kaa pale mbele. Basi ile kesha kaa mbele, mimi naingia, alipiga akajitazama hivi, katoka, sina udhu bwana, kaenda zake, kumbe udhu anao. Ikabidi mimi nipite, sina jinsi ya kufanya. Sasa ikitaka fanana hii sio eh? Hii Mtume hajafanya hivyo. Mtume alikuwa na janaba, kasahau kwamba hajakoga, kaenda kuswali, peshakimiwa ndo kakumbuka, kumbe sijaoga. Ya pili hiyo eh? Basi faraja ila sala, ndio eh? Faraja ila baitihi, Mtume akarudi nyumbani kwake na sio mbali kwa sababu faghtasala, kenda akakoga, thumma ada, kisha akarudi, wasalla, akawaswalisha biashabihi, masahaba zake, biduni iqamatin, pasi na ikama nyingine. Tayari eh? 20 adhanun ghairul muadhdhinu ratib, adhana ambayo si ya muadhini ratib. Waadhini kuna ratib na waliokuwa si ratib, yani waliopangwa na ambao hawakupangwa. Kuna muadhini ajulikana msikiti fulani, muadhini wetu ni fulani, huyu anaitwa ratib, sawa eh? Na kuna muadhini hapana muadhini adhini, yule anakuwa sio ratib. Sasa adhana ghairul muadhini ratib, iliyoadhiniwa na muadhini ambaye sio ratib, si yule aliyepangwa kuadhini. Vipi kuadhini mtu huyu? La yajuzu an yuadhana, haifai kuadhini, an yuadhana, kuadhini ghaira almuadhinu ratib, kinyume na yule muadhini aliyepangwa, illa biidhnihi, ila wewe ambaye si ratibu uadhini kwa kuruhusiwa na muadhini. Ikiwa sisi mfano muadhini wetu tuna wawili au watatu, fulani na fulani na fulani, wewe haumo katika hao eti kwa sababu we ni muumini wa pale tu unyanyuke nyanyuke tu. Tupo eh? Mambo haya haendi kienyeji yenyeji. Tulipita juzi moja hapa kwamba adhana, aliyemiliki adhana ni nani? Ni muadhini, wala si imamu. Hata imamu hafai kunyanyuka kuadhini, aruhusiwe na yeye na muadhini. Kila mmoja na utawala wake. Imamu kwenye sala, wewe huwezi kuja kuswalisha hapa mpaka imamu akuruhusu, pita mbele. Lakini adhana, mwenye adhana ni muadhini. Sasa wewe uliokuwa si muadhini wa kawaida, haifai kuadhini katika masjidi hiyo, madhali msikiti huo una muadhini ratib. Kama hauna muadhini ratib, basi itafaa. Iko misikiti eh? Lakini kwa leo hatuti misikiti waita viswala. Viko viswala vya barabarani huko, lakini kwetu huko hakuna siku hizi, mashamba mashamba, si ndio? Tukuta kuko misikiti imejengwa jengwa pengine mitoni mitoni hivi, hakuna imamu maalum wa pale, ni wapita njia wanaoswali pale. Inakuwa hapana muadhini ratib, hata imamu pia hapana imamu ratib. Lakini ikiwa msikiti una imamu ratib, una muadhini ratib, basi wewe kuchoka tu kuchunjunyuka tu ukenda ukaadhini haifai, uruhusiwe na muadhini, kaadhini. Au umekwenda na ule wa Mnazi Mmoja, sijui pale kama pengine inawezekana yupo imamu ratib, sina uhakika, yawezekana ikawa hivyo eh? Kama hapana ratib, basi ndio hivyo hivyo napo eh? Itafaa wakati ukifika wewe basi utaadhini. Lakini kama napo yupo ratib pale, basi wewe haitofaa. Inabidi ukiona wakati umefika, basi labda tu tena kwa heshima tu ukamkumbushe, shekhe, vipi muda bado tupo eh? Ende akaadhini akwambie basi adhini, muda tayari. Na hivyo hivyo kuswali eh? Mwenye mamlaka ya kuswali ni nani? Imamu. Wewe eti kwenu huko imamu, unkuja hapa Muhajirina kwa kuwa kwenu imamu, ukija hapa kimtu swali, huna adabu wewe. Kuna imamu wake pale akuruhusu. Tunafahamiana sijui? Akuruhusu yule imamu, pita shekhe.
Akisema sikuruhusu napita mwenyewe, ana haki hiyo. Na la yajuzu an yuadhina ghaira almuadhdhin ratibi, haijuzu kuadhini kinyume na muadhini aliyechaguliwa, illa biidhnihi, ila itafaa kwa kupewa idhini na huyo. Au an yatakhallafa fayuadhina ghairahu makhafatan fawata waqti ta'dhini, au labda illa au isipokuwa an yatakhallafa, yule muadhini ratib awe kabakia nyuma, yani kachelewa hajaja, tupo fayuadhina ghairahu, hapa ataadhini mwingine hata kama si ratib. Kwa nini? Makhafata, kwa kuhofia fawata wakati taadhini, kukosekana muda wa kuadhini. Nirudie tena, au labda an yatakhallafa, awe kakaa nyuma. Kukaa nyuma hapa manake kachelewa kuja muadhini huyo ratib kachelewa hapa, fayuadhina ghairahu, itaruhusika kuadhini mwingine hata kama si ratib, manake muda ushaenda. Kwa nini adhini mwingine? Makhafata, kwa kuhofia fawata, usijepita waktu taadhini, wakati wa kuadhini. Yeye kachelewa, usema tumsubiri yeye atakuja muda siwo, hapo ataadhini mwingine, lakini mwenyewe yupo na pengine hayuko mbali, anakuja kuadhini tu mtu mwingine, haikubaliki kisheria.